Bwana asifiwe. Basi Wakristo nawasalimu nyote kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa majina ni Mrs. Mwanjala, niko hapa mbele tukiendelea kusoma ama tukishare neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Mathayo, Matthew, kutoka kitabu cha Matthew mlango wa 8 fungu la 23 hadi hile la 34. Kwanza kabisa wacheni tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, naomba ukanisaidie, ukaniwezeshe ili ninaposema na Wakristo hawa wakaze kubarikiwa, na zaidi hivyo Baba ukaze kuwakuza na kuwalea jinsi Mungu upendavyo. Asante Baba yangu, maana wengi unawajua walio pale nje, Masia wanahitaji msaada wako hapo kanisani, wanahitaji msaada wako. Wasaidie mwana wa Mungu katika hali zao zote, ili Jehova jina lako likainuliwe. Kutana tamanio la moyo wao, na unaposema neno hili wacha likawe baraka kwa maisha yao, na zaidi hivyo ukawasaidie ili ukaweze kukuza kiroho chao. Ni katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu naomba hata na kuamini. Amen. Basi jinsi nimeendelea kusema ni kwamba neno hilo linatoka katika kitabu cha Matthew mlango wa 8 fungu la 23 hadi hilo la 34. Tunamwona Yesu Kristo akiwa na wanafunzi wake, na katika hali hiyo tunaona kwamba neno hili linazungumza juu ya imani. Imani ikiwa thabiti, unakuta mambo mengi yanafanyika, na hasa tunamwona Yesu Kristo anavuka ng'ambo ingine akiwa na wanafunzi wake. Hapo tunaona kwamba wanafunzi walikuwa na imani isiyokamilika, walikuwa na imani haba. Na naona kwamba wakati walipokuwa wanasafiri pale chomboni, naona kwamba chombo kinaanza kupeperushwa na mawimbi, na hapo wanaingiwa na wasiwasi, wanaingiwa na uoga mpaka wanaanza kumwamsha Yesu Kristo. Na Yesu amebaki akiwauliza kwamba imani yao iko wapi? Mbona walikuwa na imani haba? Na katika ulimwengu huu tunaona sisi kama Wakristo tunapokuwa na imani iliyo changa ama imani isiyo kamilifu, naona kwamba mambo mengi huenda yakafanyika, na kwa ajili ya woga tunaachilia mambo yakatuharibikia katikati. Lakini tukiwa na imani iliyo kamilifu, naona kwamba Mungu anaweza kutusaidia na tunaona mambo mengi yanafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na kwanza kabisa nikienda kuangalia imani ya wanafunzi wa Yesu Kristo, ninaona kwamba wakati walipokuwa wanatembea, hapo anajua kwamba chombo kile kinaweza fanyika lolote. Na katika ulimwengu wa leo, unapoishi chomboni, unapoishi chomboni mwa Kristo, unapoishi katika Ukristo wako, lazima umekumbana na matatizo huku na kule. Lakini jambo la msingi katika maisha yako ni kwamba uwe na imani thabiti. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na imani thabiti, unakuta mambo mengi yanafanyika. Bwana asifiwe sana. Ndiposa tukiangalia siku hizi kunayo magonjwa, na magonjwa haya tusipokuwa na imani hatutaweza kupinga hila za Ibilisi. Na magonjwa haya si ya kawaida vile mnavyochukulia, ni kwamba magonjwa haya analetwa na Ibilisi, na anapoletwa wewe ni uwe na imani iliyo thabiti. Unamwomba Mungu na Mungu anaweza kuponya magonjwa hayo. Bwana asifiwe sana. Lakini unapokuwa na uoga, unakuta magonjwa yanaendelea kuongezeka, unakuta kwamba unaanza kuwa mgonjwa zaidi na zaidi. Kwa hivyo mpenzi, ni kwamba unapoishi ujua kwamba ni wapi utakayemkimbilia. Kumbuka wewe kama Mkristo unaye mtu wa kumwambia mambo yako na mambo yakafanyika. Bwana asifiwe sana. Kunayo Yesu Kristo ako hapo mbele yako ili ukaze kumkabidhi haja za moyo wako, na Mungu anaenda kufanya. Bora tu uwe na imani kamilifu. Bora ujue kwamba ninapomwomba Yesu Kristo najua mambo haya yatafanyika. Katika hali hii ya kimaisha leo ni kwamba tuko na changamoto nyingi, lakini tusiposimama na imani mambo haya yatatuweka chini. Lakini tunaposimama na imani unakuta tuna sail through, tunapita, hatuoni shida, hatuoni magonjwa, tunaenda mbele kwa sababu kunaye mtu ambaye anayetupigania. Na ndipo sasa tunaona wanafunzi walipungua imani mpaka wanaenda kumwamsha Yesu Kristo. Na katika hali hii ndipo sasa unaona Mkristo ameishi katika kanisani, ameishi katika Ukristo, lakini unakuta mambo mengine anakuwa na uoga. Anapoamka asubuhi, si hata katika mlango wake akute kwamba kunalo jani limepeperushwa na baridi likakuja katika njia yake, anaona tayari amefanya nini? Amerogwa. Na hata katika hali yake ya kuona kwamba amerogwa, unakuta kwamba anaanza kusikia magonjwa, anaanza kutatizika, lakini kumbe Lakini kwa ajili ya uoga tunakuta mambo mengi yanafanyika isiyo mazuri katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ndiposa nataka kukwambia mpenzi kwamba ondoa uoga. Unapoondoa uoga unakuza imani yako. Haijalishi watu watafanya mambo gani katika boma lako, haijalishi watu watakufanyia nini katika maisha yako, haijalishi ukiwa katika shule kitabu kipotea kinapotea kwa bad luck, lakini usifikirie kwamba kunaye mtu anaweza kufanyia jambo mbaya. Hapana, jua kwamba unaye Yesu. Unapomkemea, unapomwambia haja za moyo wako, hayo yote hata kama yalifanyika katika hali ya uganga, watu watapofushwa macho na mambo yanatokea mazuri, na mambo yatakuwa mazuri katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tunamwona pia Yesu Kristo pia anaenda anakutana na wapepo wachafu, na hata wapepo wachafu walikuwa wanamtii Yesu Kristo. Ndiposa tunamwona kwamba wanaingiwa na uoga. Tayari wameona, manake wanapokuwa na mapepo yao wao ndio walitetemeka. Lakini Yesu alienda alikemea pepo zile, na naona kwamba pepo zile zilitoroka. Zilitoroka watu wale na zikaingia kwa nguruwe, na naona kwamba nguruwe zinafanya nini? Ziliangamia kwa maji. Na hivi leo tujue kwamba tunaye mtu ambaye anaweza kutupigania, kunaye mtu ambaye anaweza kututetea, kunaye mtu ambaye tukimwambia haja za moyo wetu yeye anatufanyia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo uondoe uoga katika maisha yako, kuwa na imani thabiti na usonge mbele na Kristo. Manake Yesu Kristo alituita kwa majina yetu, na napomtegemea huyu Mungu nakuta tunaenda bila uoga, tunatembea tukijua tunaye Yesu Kristo anayetupigania, kunaye Yesu Kristo ambaye ni kimbilio letu. Wakati wa shida tunapomwita yeye anatutendea mambo makubwa. Kwa hivyo mpenzi, omba Mungu na ukijua kwamba kunaye Mungu ambaye atakutetea, kunaye Mungu atakayekupigania. Usilie kwamba utakufa, usilie kwamba utalala na shida, utakaa na maisha ya shida. Kumbuka kunaye Yesu Kristo ambaye unaenda kumkimbilia, naye atakutetea zaidi na zaidi. Bora tuwe ujue kwamba wewe umekombolewa na Yesu, na unapokombolewa na Yesu, wacha awe ngao yako, wacha awe kimbilio la maisha yako, na utasaidikika bila kutatizika katika maisha yako. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, ninaamini Baba utaenda kutupatia imani ya kuendelea kusimama, ili Yehova yote yanayoenda kufanyika chini ya jua yawe ni mapenzi yako. Tusaidie Baba yangu. Tazama katika hali yetu ya kimaisha hatuwezi, lakini Mungu wa Israeli wewe uliye juu mbinguni, endelea kutushika mkono na kutusaidia ili tukaweze songa mbele na injili yako. Tusaidie e Jehova, tuendelee uoga Baba, panda imani kuu katika maisha yetu, ili tunapoishi katika hali ya Ukristo tuwe tunakuishia wewe na tuondoe hali zote za uoga. Naamini Baba utafanya hivyo kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunaomba na kuamini. Amen.